Hello, Team Strong, nataka tupike na nyinyi na tunaanza na kuweka hapa. Kuna star anise na kuna cloves, na mimi najua napika tofauti na wewe. Nataka nikuonyeshe venye mimi napikanga, na mkumbuke niliwaambia wakati tunapika hii star anise ni dawa na cloves ni dawa. Niliwaambia hizi bado ndio tunatumia sisi kukunywa, ndio tukue na afya kwa njia mbalimbali. Kuna huu mchele nimesoak hapo, kuna kitunguu saumu nimesha bonda bonda, kuna nyanya, kuna hii inaitwa kitunguu. Mi napenda vitunguu nyingi na Waiguru wanajua, na hiyo hatusumbuanangi hata kidogo. Kuna hii cooking cream cause chakula ya leo tunatumia cooking cream. Kuna dania, kuna kivumbazi na kuna mchaichai. Huu mchaichai, Team Strong, nilikuambia wakati tunapika pale jikoni ndio tunatumia hizi vitu. Wakati unaendelea kupika unatengeneza kikombe yako ya chai unakunywa wakati unapika, sawa? Ikifika ni afya mimi nakuaga mkali sana. Alafu hizi tutatumia kupika, sawa? Ehe, I hope umelike video. Tumesema hii ni dania, unatayarisha vitu zako vizuri kabisa ndio ukianza kupika usikue unakimbilia kitu kingine. Hii nayo ni dania, mbegu za dania, coriander zenye nakwambianga Team Strong, wacha tuzime hii kwanza. Hii coriander ni nzuri pia kwa matatizo ya kuosha damu yako na hedhi na sukari. Hiyo ni nyanya, tumesha katakata nyanya. Kwa hivyo tumetayarisha vitu zetu zote zenye tunahitaji kutumia. Alafu sasa ikiingia ni wakati wa viungo, viungo zote ziko hapa kama vile mnajua. Kwa hivyo hizi ni viungo zote ziko hapa, kwa hivyo tu ni kuchukua na kutayarisha. Na hii chakula tunapika hatuweki viungo nyingi, hapana, tunaweka viungo vidogo sana. Nitakuonyesha tukiendelea. Maji unajua haikosangi kwa chakula ya Mwarabu, na keri haijawahi kosa kwa chakula ya Mwarabu. Je, tunapika nini? Tunapika shrimp ama tunaziitanga watu wa Mombasa wanaziitanga tambi. Watu wa Mombasa, tambi hizi kweli ni tambi eh? Hiyo jina tambi, ai, mbona hizi sio tambi? Ehe, sasa tunazipika hivi na nataka nikuambie, ndio maana nimekwambia mimi sipikangi kama nyinyi, sawa? Waiguru anakuonyesha kitu ya kwanza, lazima Waiguru atakuonyesha venye yeye upenda chakula chake kipikwe, alafu Waiguru atakuonyesha vile anapenda chakula chake kipikwe vizuri kabisa. Lakini na wewe kama mwanadada, wewe kama mtu ambaye unapenda kujiongeza, na wewe unaongezea yako, unaongeza ujuzi wako, mradi tu chakula kiwe kitamu. Sasa Waiguru anasemanga hizi kwanza uzieke zitoe maji, zitoe maji, alafu zikishatoa maji yake unazirinse tena, unaziweka hapa kwa mashkara zina hiyo maji inatoka, kwa sababu Waiguru wetu anakuanga sensitive sana na kitu chochote kinanuka. Yaani tunafanana mimi na Waiguru, hata mimi nakuanga sensitive na vitu ambazo zinanuka. Sasa mimi kila wakati nilikuwa napika nyambia ati zinanuka, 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 na mimi nikajiongezea nikasema tutakuwa kwanza tunatoa harufu na star anise, na tunafanya sisi tukue mastar kuka, yani tukue star. Ukipika chakula yako, viungo ambazo unaziweka kwa chakula zina kazi kubwa sana hata katika ulimwengu wa kiroho. Ukitaka chakula chako kipendwe, chakula chako kiwe kitamu, kikubalike, na wewe mwenyewe ukubalike, zoea kupika na vitu vizuri zenye mvuto kama star, vitu kama kivumbazi, vitu kama hii mchaichai, hiyo inamalizanga, inamaliza tatizo yoyote mpaka pale ya unakuwa mtu mwenye unakubalika, unakuwa na mvuto. Sasa ndugu zangu, sasa unaona hii si unaona zimejitoa maji yenyewe. Hizi tuliziosha, mliona tuliziosha na ndimu. Sasa zinajikamua hii maji. Sasa hii maji tutaenda tumwage. Na ukumbuke shrimp haipikangwi sana, ukipika sana inakaa inakuwa ngumu. Kwa hivyo hii iko tayari kutolewa hiyo maji, alafu tuhakikishe hizi tumbegu zote zimetoka hizi, kwa sababu hautapelekea Waiguru na hii, hapana. So tuendelee kutengeneza chakula chetu. Leo tunapika shrimp na wewe. Ukumbuke hizi ndizo lunch ya huku, na najua utaniuliza kwani Zamzam huku watu wanatoshanaje? Mamangu, Huku nilikuja kulikuwa kumejaa vijana, wasichana wote wakaolewa. Sasa wakaolewa, tukabaki na vijana wawili na vijana wawili na Waiguru. Waititu tulimfukuza. Hiyo ni maji. Niliwaambia mimi situmiangi hita, nikitumia hita inaharibika. Yeah, so natumianga gas. Imagine. Imagine. Hmm? Sasa hii chakula tu ni ya watu watatu. Mi mwenyewe sikulangi shrimp, Kasea anakulanga shrimp bradhangu na huyo Team Strong mwenzangu mwingine. Najua mlikuwa mnadhania nitaweka kwa ya plastic. Hapana, hapana, siwezi. So huyo Team Strong mwenzangu mwingine na yeye wanga hakuli shrimp, mimi sikuli shrimp. Sasa hizi zinatosha Waiguru au watu wakulangi sana. Wakulangi sana, watu wako na pesa mamangu, wakulangi kama mimi na wewe. Kwa hivyo tunazikamua kidogo namna hiyo, alafu nataka nizitoe hizi vitu zote hizi, nitatoa nikiwa na wewe, nikiendelea kukuambia tuko watu wangapi kwa hii familia. Sasa kazi iko hapa sasa eh. Sasa ndio tumeanza kupika. Sasa tunakaranga shrimp zetu, na guys, wacheni niwaambie, Mungu ni wa maajabu sana. Manake mimi kila mahali nikienda, nimeshafanya tu kazi kwa nyumba mbili, Dubai na hapa Qatar. Usiulize mafuta ikikuwa nyingi, unajua kitunguu ndio iive vizuri, lazima uweke mafuta. Sasa usishangae ati umeweka mafuta nyingi alafu hiyo mafuta yote itaenda kwa chakula. Hapana, hii mafuta tunarudingi tunaipungua juu tunataka vitunguu zetu ziive vizuri. Alafu hii kitunguu ingine tunaacha kidogo ya mchele, unaona. Sasa ndio nilikuwa nakwambia hii familia nikikuja huku kulikuwa na familia kubwa, huku kulikuwa na familia kubwa sana. Nilipata ndugu na marafiki huku, lakini wakakuja wakaoana na wengine wakaolewa. Sasa watu wakakuwa wachache. Alafu sisi ni akina nani sisi na Waiguru? Oh, tukatupa Waititu. Waititu tukamwambia umeleta kichwa ngumu nyefu nyefu, we wakaachana. Lakini Waititu walikuwa mzuri na ni vizuri ukipata nyumba iko na Waititu sometimes ni poa. Waititu wa huko walikuwa mzuri kabisa, lakini walikuwa na sitofahamu zao zenye mimi sikuwahi taka kujua. Niliwapata wakiwa na sitofahamu na hivyo ndio wakaachana, lakini tuko bado vizuri. Sasa kwa hii nyumba watu wenye wanakula tu ni wa au watatu nimekuambia, na hizi shrimp zinawatosha. Unaona venye nimezitoa kila kitu, lazima utoe kila kitu. Sasa tunapatia bosi wako chakula, alafu anaenda anaanza kuumauma hizo cloves, star anise si mzuri. Tunajua ikiuma hivyo ikuangi mzuri hata kwa pilau. Ndio maana tunatengenezanga unga wake. Sasa Thursday ndio nakuanga na kazi nyingi. Si mna watu wote wenye mnanijuanga Thursday sasa. Unaona hizi jiko zote? Hizi jiko zote unaona kuanzia hapo mpaka hapo. Zinakuanga zimejaa vyakula za kupika kwa sababu familia mzima wote, watoto wote, wake zake wa, yani watoto, wajukuu na familia mzima wanga wanakuja huku every Thursday. So Thursday nakuanga na kazi nyingi, hata kama hizi weekdays sipikangi sana, lakini hiyo Thursday napikanga, nasikia nimechoka sana. So guys, wacheni tuendelee ndio video isikuwe mrefu. Wacha sasa tuende hapo, pengine tuende haraka haraka tupike shrimp zetu na wewe. Hiyo kitunguu yetu imekuwa brown, sitakangi ikae brown sana. Tumeweka nyanya, tumeweka nyanya, tulikuwa tu tunapika na hii pan. Alafu hizi ni bay leaf, yeah, bay leaf. Alafu tutarudi tutazitoa, nitaonyesha tu yani, msikuwe na nini. Alafu sasa tunaacha nyanya zimash vizuri kabisa, then ndio zimash vizuri, unafaa kuweka kachumvi, weka kachumvi. Alafu hizi shrimp zinashikanga chumvi haraka ukisipochunga. Alafu najua maji, hii maji inakuanga pia na chumvi, unaona maji inakuanga na chumvi. Alafu niliwaambia hatuweki mapochopocho nyingi hapa, tunaweka tu curry powder peke yake, so hizo zimetosha. Shrimp haitakangi vitu nyingi, yaani ukiweka vitu nyingi ile taste itakuwa ni kama masubusi, kama mchele, na unafaa kusikia ile taste yake. Kwa hivyo unaweka kamoto kidogo, Kidogo tu ndio zitamash within second. Alafu sasa nataka tuende kwa hii maji yetu ya mchele imeshachemka. Oneni venye imechemka. Na kwa hii maji ya mchele kuna cinnamon ya huku wanaekanga mchele cinnamon, ama unaweka ile karafuu. Na hii ndio ile maji yetu, ile dawa yetu niliwaambia, tukipika tunaendelea na kukunywa tu. Si kuna mtu akipika anaendeleanga kukunywa soda, mwingine chai. Sasa mimi nikipika uwaga natafuta kahabu kenye nitakunywa, naweza nikakunywa nana namna hiyo. Si unaona, hiyo maji bado sijaiweka chumvi, siwezi nikaweka chumvi. Sasa hii itaendelea si mnaona venye waga ina turn haraka, ina turn haraka. Hiyo inaitwa lemon grass ama grass lemon, venye tu mtaiita. Ya sasa tunazimash hivi. Alafu ukitaka chakula ikiwe tamu, especially kama hii chakula yenye sasa tunataka ku make sure moto unapunguza moto kabisa, ndio isikuharakishe. Unaona chakula uanga inaiva na heat, unaacha chakula pia inaiva na kamoto kidogo, ndio chakula ikuwe tamu. Si unaona venye inakaa, na sijaweka kitu yoyote, yani sijaweka hii tomato paste. Nakwambia usidanganywe na mtu, kwa Mwarabu hii lazima utaweka, but mimi juu siipendi naekanga kidogo, hadi Waiguru wanajua naekanga kidogo. Sasa kuna wale mateam strong, we ukipikiwa na ma strong strong wengine hawa wana maneiba wa nywele nyepesi wa hapo kwetu, sitakai kuwataja jina juu tunafanya na wao, anaekanga hizo kama mbili, chakula yote inachacha. Chakula inachacha nakwambia. Hii ni paprika, is better hata uweke paprika. Alafu hii paprika guys, mateam strong wenzangu, hii paprika pia unaikoroga kwa kikombe na unakunywa, ni nzuri sana kwa iron. Unaona, ni nzuri sana na ni anti-aging. Kuna kakitu kingine nataka kuweka, ni kanini jamani? Simu nikumbushe. Kuna kitu nataka kuweka hapa. Ni changu kwenda kwiki ende. Kuna kakitu nataka kuweka, si pilipili. Mwarabu na yeye chakula lazima ikuwe na pilipili mamangu. Hii nayo ukisahau kuweka hadi akili mafi zain, yani akili ni chakula. Hiyo chakula inakuwa si tamu. Utamu wa chakula ni pilipili kwa Mwarabu. Sasa unaona hiyo nyanya si imemashi vizuri, unaona, alafu ni tamu, si kujigamba but ni tamu. Sasa ikikuwa hivyo, chukua shrimps zako, si unaona? Sasa chukua shrimps zako, koroga. Na nimekuambia hizi shrimp ukizikimbiza na zikaangi kwa moto sana. Sasa nitazipunguzia moto hadi nizieke ile mabati ya ile stopa, ile mabati inaitwa stopa. Sasa mnaona, sasa nataka isteam tu, unaona, angalia, nataka sasa isteam, unaona na yani inategemea kama unaweka supu ama uweki, but sasa twende tu nalo mtaona. Alafu sasa ndio tumefika ile stage ya grass lemon na tukafika ile stage ya mchaichai. Hii ni grass lemon na hii ni kivumbazi. Sasa tunataka hiyo harufu, harufu sawa, harufu ndio tunataka mahali hapa. Kwa hivyo tuendelee mpaka mwisho, utaona upishi wangu wa shrimp ama kamba ama na Kiarabu wanazitangaje hiyo jina nimesahau. Nikikumbuka tukiendelea nitawaonyesha. Sasa hizi zitajikamua maji. Saumu, kitunguu saumu, na inakaa ni nyingi but iko tu sawa. Sasa unajua kuna mtu anayekanga kitunguu saumu na kitunguu. Unapika kitunguu saumu wakati unapika kitunguu. Mimi hapana. Mimi sasa sifanyangi hivyo. Mimi naekanga kitunguu juu, yani chakula ikifika hii stage ndio ile harufu ya kitunguu saumu inakuwa. Na sitaki hii ifunguke. Sitaki hiyo ifunguke kwa sababu haifai kufunguka. Hii ni ya kutia harufu. Na ukipika chakula, unapika chakula na bismillah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Ukipika chakula chako tia maombi, tia dua. Kile chakula kiwe chenye baraka. Kiwe chenye baraka. Alafu nikufundishe kitu kingine. Usiwahi kuongelelea, usiwahi kuongelelea, nimeweka kama maji kidogo. Usiwahi ongelelea chakula vibaya.
Ama uongelelee kitu kibaya wakati unapika. Ongea vitu vizuri, kwa sababu hii chakula inasikianga. Ama uongelee kitu kibaya wakati unakunywa maji, maji inasikianga. Ndio unaonaga watu wengi hata wanakuanga tu na mashida nyingi za kujitakia. Alafu tunapunguza kamoto. Niliwaambia kucheza na moto ndio kila kitu. Chakula ndio kiwe kitamu, hakitaki moto mingi. Alafu kuja sasa hapa, mchele wetu ndio huu. Huu ndio mchele wetu. Mchele wa huku unasokiwa. Ukisoku mchele unakuwa mrefu. Sasa hivyo. Na hii mchele si ya, raundi si mzuri na katika katika. So hii nao kitunguu dashindwa ni ya nini kitunguu? Hii kitunguu tutaweka kwa mchele. Mimi nakwambia upishi ndo huu. Si ndio wapishi njorua huku. Si ndio mainjinia kuka. Alafu nikwambie makadama wapendi kupika. Oh, hakuna kitu. Kadama na upishi. Ni sisi tu wenye tulikubali, kwa sababu nayo sisi Mungu alikuwa ametupatia neema ya kupika. Ndio nilikuwa nawaambia ile time mimi nyumba zote naendanga ni za washosho na zote mimi ndio nakuanga mpishi. Na nimefunza watu wengi kupika, wafanyikazi wengi wakiletwa huku hata kwa masista ya Waiguru, mimi ndio nawafunzanga kupika sana sana hizi shrimp, juu watu wanapendanga shrimps zangu. Wetu nishausunza maji. Alafu hivi hii ni turmeric, nimeweka kidogo, Waiguru wapendangi nyingi. Alafu sasa itakuwa sawa. Alafu sasa ile kitunguu yetu ndio hiyo. Kitunguu yetu ndio hii. Tunaifanya hivi tu. Hakunanga ni kingine, hakuna kitu kigeni. Ni tu. Ni hivyo. So mchele wetu ndio huo. Alafu sasa tunaufunika. Ukishafunika, si unaona tumeweka stopa. Hizi stopa sasa ndio kusema. Alafu tunaangalia kibande hii penye kunaenda. Na sasa ndio ile time nataka kuweka sasa gitu bahari yake. Hii inafunguka lakini ni sawa tu. Hiyo siitoangi saa hizi, hiyo ndio nitaitoa wakati wa mwisho kabisa nikipeleka chakula. Hii sasa hii haina nini. Hii tu ni ya kuweka chakula ladha na ile harufu nzuri kabisa. Yani mtu akifungua chakula chako, usikubali kupika kama kuwa mpishi tofauti na mwingine. Sawa? Hii ndio sasa tunaweka, hatuweki nyingi. Unaona? Usikubali kukuwa mpishi kama kila mtu, kuwa na ujuzi wako. Unaona? Kuwa mjuzi. Na mimi unaweza nikapika hivi na kesho ukapata nimepika vingine. Kuwa mjuzi. Acha tuweke hiyo kiasi. Juu bado ziko kwa moto, sasa tutaiacha kwa moto iendelee kuheat. Hii sasa inaitwa cream. Hizi ni shrimp za cream. Si lazima uweke cream, lakini sasa Waiguru anataka za cream. Kuna wakati mwingine anapika tu za supu bila cream. Sasa hizi ni shrimp za cream. Sasa tutaziacha hapo, alafu zitaendelea na kusteam na ni tamu hajabu. Zitaendelea na kusteam, the more zina steam the more zinaongeza utamu na ladha. Nimezima kabisa kwa sababu chakula chetu kimekuwa kizuri, alhamdulillah. Allah ibarik. Sasa dania ndio tunawekanga wa mwisho. Na hawa watoto wa Waiguru hawapendi wakiona dania ikiwa green green, so unaiweka before upeleke chakula, alafu hii dania inakuwa imeiva. Unaona? Ujue tumezima moto, eh? Tumezima kabisa. Alafu hii nitarudi nitatoa hii. Hii haiendi na chakula. Kwa hivyo chakula chetu kitakuwa kizuri. Na Thursday napikanga hizi shirimu nyingi kabisa. Thursday napikanga. Every Thursday kuna mwenye lazima akule. Anasemanga lazima akule. Kwa hivyo chakula chetu kimeiva, alhamdulillah. Na mchele wetu ndio huo.
Unaendelea tu na kustimika. Alhamdulillah, upishi wangu umeisha. Si, utashindwa sisi tutakula nini? Ile ugali nilipika jana na mboga bado iko, ndio tunakula mimi na Kase. Huyo timu strong mwingine atajitafutia kitu ya kukula, manake akulangi hizi na sisi nikampikia chakula yake.